Nangu mi wananiita one to boy genius. Ukija kuni diss ta diss mimi jambazi. Achana na wauni nitakushika kwenye rizi. Hivi nimekuja na watia uchizi. Wanasema eti pesa mimi sinaga, ila mziki mwana na washika kujaga. Kijifanya muuni naanza kukuchanganya. We kuja kibingwa naanza kukung'ang'ana. Mimi ni nani? Jifanya mimi nakuja nondo rap yangu nimezaliwa na sijatafuta mimi. Ukijifanya mwamba nakuja na jamini. Mwenzako kilingalinga na kushika kweli naanza nawe kichwani, ukivimba usoni, ukilinga kifuani, ukitinga matakoni. Unajifanya nani kuja kama muuni, ukijifanya bingwa na kutusua kiunoni. Acha ujinga wako, mimi ndo muuni. Vimba vimba kwa kijembe, tumeteseka na pesa. Wewe ni nani unajiona kwamba utakuja tesa? Leo nimekuja na wavuruga mpira. Ukijiona nunda na kuvunja kama mtoto, mtoto mdogo sana sana, uwezi shika hii ngoma mwendo kama vile jana mikijana kwa wawana. Ambia wasera wanikute kwenye ngoma.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Aje ni WizMC_255 kama kawaida, kama kaa kupitia Sikiza Bonga, unatazama wadau hapo mbele ya screen zetu, mbele ya kamera zetu. Behind the camera bwana yupo Director M anasababisha unapata burudani kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop ukiwa na Sadi TV. Natumai kwamba unatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa wakati huu, na nikujuze tu katika zile harakati za mzunguko wa masafa marefu kutafuta kitu gani ambacho kipo on trend, kitu gani ambacho kimetake headlines. Kama unavyotazama nipo na wadau wangu hapo wa nguvu ambao tutakwenda kuzungumza nao kutokana na hali ambao wanakuwa wakionyesha kutokana na kipaji chao cha uimbaji. Hapa tunapowaona nafikiri kwamba wapo mtu nne. Katika watu wanne hapo tunawapata madensa hapo hapo, pia tunao waimbaji. Waimbaji wa nyimbo gani? Wanapiga HIP HOP, I mean hip hop, wanachana majamaa, rap imekaa kichwani, ududu ni mwingi, lakini all in all tukaona kwamba hatuwezi kuwa mbali nao, tuweze kusogezea full interview ambapo tutakwenda kufanya mazungumzo nao, alafu pia itakuwa ni nafasi ya wewe kuweza kutazama kwamba watu unawashikaje mkono ili kwenda kuinua vipaji vyao na kuendelea wafanye kile kitu ambacho natamani kukifanya. All in all, nikiongea sana unasema kwamba choche unaongea sana. Kama kawaida niende kwao. Oh, mambo ni aje mwana?
Fresh.
Kama kaa.
Fresh kawaida.
Poa sana mdudu, yani ile unyama.
Unyama mwingi afu.
Sawa bwana, umekuwa kama wa moto hivi au ndo kawaida yako au leo ndo ile kwa sababu umeamka tu vizuri?
Leo ndio leo sababu nimeamka vizuri, so sio kama day hapana.
Basi good. Mwanangu unaitwa nani?
Jina la star au jina la simple kawaida.
Tunaanza kwanza na jina ambalo umepewa na wazazi, alafu tena tutakuja kuingia kwenye jina la kazi.
Yeah. Juma Ismail Mohamed.
Juma Ismail Mohamed.
Yeah.
Jina la kazi?
Smart Dollar.
Smart Dollar.
Yeah.
Kwa nini iwe hivyo?
Na kwa nini wewe Smart Dollar? Inatokana na kazi ninayofanya, sababu kazi yangu naiheshimu sana, so kazi yangu naipenda, ndio maana nimeweka iwe smart. Kazi yangu iwe makini, kwa sababu iwe makini, alafu nikaweka smart, acha niweke kule nyuma niweke dola, nikaweka smart dollar.
Kwamba umakini wako unakwenda kukupa minoti.
Dola kule nyuma.
Ududu ni mwingi wanangu. Sawa, tunataka tufahamu kwamba wewe unafanya aina ya muziki gani?
Mziki hip hop, R&B vyote mimi nafanya, so inatokana na mood, inatokana tena na beat na ngoma nataka nifanye kwenye huo mood niko nayo.
Lakini mara nyingi waga unasimamia wapi?
Mara nyingi nasimamia mimi vyote nachanga hip hop na R&B. Inatokana na nyimbo, kama ni ya mapenzi naweza kupiga verse au nipiga chorus, kutokana na nifanya hivi hip hop nani grade ya pili nafanya R&B.
Basi sasa mambo ni aje mwana?
Kama kawa mwanangu.
Ududu.
Ududu sana.
Sawa bwana, kawaida yako waga umepoa hivyo hivyo au ni leo?
Sema tu mimi niko fresh tu hivi hivi. Ndo.
Basi sawa bwana, nataka tufahamu kwamba jina unaitwa nani kwanza?
Kwa majina mimi wananiita One Two Boy. Yeah.
Hilo ni jina, afu jina ambalo tumepewa na wazazi.
Jina la mzazi wananiita Abubakari. Yeah.
One to boy afu tu kwa Abubakar.
Yeah.
Basi sasa tunataka tufahamu wewe unafanya aina gani ya muziki?
Yeah, mimi nafanya hip hop, nafanya R&B, nafanya rumba. Yeah.
Kwa muziki umekaa
Yeah, umekaa sana.
kwa muda gani sasa upo kwenye hizo sekta?
Yeah, mimi hivi ndo nimemaliza miaka 3 hivi nikiwa kwenye game.
Kitu gani ambacho kilikuinspire, kilikushawishi kuanza kuingia kwenye game?
Yeah, mimi kuingia kwenye game ni ile tu kuenjoy kwangu mimi. Ehe, na yale masema, yale mambo ambayo napitia pitia. Yeah, ndo yakani Nikawa napenda sana mziki, ile kusikiliza mziki sana, nikawa napenda na mimi niimbe.
Basi sawa, hivi ni msanii gani ambaye anafanya hip hop au anafanya R&B au rumba ambao unamtamani sana na unatamani kuwa kama yeye?
Msanii anafanya hip hop wao kama rumba kwa zote.
Kwa zote hip hop, R&B, rumba.
Mimi hapa ni wa kwetu kule nchi kwetu
Na anaitwa nani?
ya Fabi Love.
Baby Love.
Ya nika ya mniga man.
Unatamani kufanya kama yeye?
Ya kama yeye kama Fabi Love. Ya.
Nani tena mwingine?
Mwingine ni dogo fulani, dogo akiliko the Milimani boy. Ya ndo nataka kuwa kama yeye, so inatokana lakini.
Basi sawa. Hivi na wewe unatamani kuwa kama nani? Kutokana na namna ambavyo umekuwa ukifuatilia nyimbo na ukasema kwamba na mimi bwana kuna kitu kinani inspire natamani kuwa kama hivyo. Unatamani kuwa kama nani?
Yeah, mi kwa hip hop natamani kuwa kama B-Face. Alafu kwa R&B napo natamani kuwa kama Jeba. Nadhani hapo na mwele.
Kiba boy, eh?
Kiba Boy natamani kuwa kama yeye mwanangu.
Asante sana.
Huyo jamaa ananiwaga sana kwa R&B zake. Alafu na sauti zake sio kumix tu, amna na zile zile za.
Kwa wale ambao wanafanya rap, wanachana, wanashuka kwenye verse nini mistari kama yote. Kuna namna pia wamekuwa wakikuita mtaani kama Young Lunya. Hizi kodi zipoje?
Yeah, wapo. Unakuta ukipita mtaani kila mtu anasikia eti yule dogo anaimba kama Lunya, huyo dogo anaimba kama msanii huyu, watu kibao tu.
Wako unajisikiaje pale unapokuwa umefananishwa na msanii ambao pengine labda hujawahi kumsikia au hujawahi hata hivyo yani?
Ada maana ni raha sana mwanangu. Raha sana kibadi bali.
Basi sawa. Labda kwa namna ambavyo umekuwa ukifanya kazi yako ya uimbaji, umewahi kufananishwa na msanii gani?
Msanii gani? Ni dogo fulani anaitwa Smart, anaishi Nigeria. Ya, no.
Kuna namna unaimba kama yeye?
Inatokana na beat. Naweza kuimba kama yeye lakini inatokana na beat.
Au vipi?
Ya.
Sawa, labda ni nyimbo ipi au wimbo gani ambao ulikwenda kukosha kutoka kwa huyo msanii?
Kwa msanii, so sijaukalili. Ya, sijaukalili kweli.
Basi sawa. Hivi tukikupa nafasi leo hii hapa uweze kuzungumza chochote kuhusiana na aina ya muziki unaofanya, unaweza kuzungumza kitu gani?
Kwa sasa hivi. Ya, kwa sasa hivi mimi aina ya muziki ambao mimi naoifanya na kitu ambacho naweza nikafanya kwa sasa hivi. Kwa muziki naofanya naweza nikatamani niimbe hip hop. Ya, hip hop.
Labda kupitia hip hop ambao unatamani kuifanya. Nafikiri kwamba kila kitu kinaenda kwa mipango, si ndio? Labda ukipangilia kitu fulani ukikifanya mambo yanakuwa ni ududu. Kuna namna ambavyo mtu anaweza kukutana na ngoma yako huko mjini YouTube nini na nini?
Kuna namna ipo.
Kuna ngoma zipo kule.
Zipo.
Kwa jina gani tunakupata?
One to boy. Yeah.
Kwa maana kama jinsi ulivyoweza kuzungumza kwamba miaka mitatu sasa upo kwenye game, kwamba tangu huo mwaka wa kwanza ndo ulianza kuonekana YouTube au mwaka huu ndo umeanza kuonekana?
Mimi muziki hiyo miaka mitatu ndo nilipoanza mimi kuweka muziki YouTube. Yeah.
Kwa tuseme kwamba na wewe una uzoefu fulani kwenye.
Kwenye kimuziki.
Sasa labda umewahi kufanya na wasanii wa kule bondeni, ni tuseme kwa other watu wanasema kwamba wa Kongo. Kuna collaboration ambayo ushawahi kufanya nao?
Yeah, hapana. Sema tu tushapanga sana ila zinafeli tu, zinaishia njiani.
Kwa nini? Kwa nini zifeli?
Yeah, ni ile tu kukosa muda mimi. Yeah.
Lakini kuna namna, kuna watu wamewahi kukuona akasema kwamba mimi natamani kufanya kazi na mchizi. Watu wa kutoka hivi.
Wa kutoka kwa Kongo huko. Yeah.
Unapokuwa umekutana na mtu ambaye anahitaji kufanya kazi na wewe, huo unalipokeaje swala hilo na waga unajisikiaje?
Da, mimi nikisikia mtu ambaye anatamani kufanya ngoma na mimi, waga si unajua ile kulinda brand. Yeah, ukisema kila mtu anayekuja amsaidie, kila anayekuja kwamba nataka tufanye ngoma, wewe unamwambia tu poa twende kufanya. Kila mtu anakuchukulia poa na anakuchukulia baridi. Ila ili brand yako ikae pale inatakiwa kidogo tu basi, chemke kwanza. Yeah.
Basi sasa mwanangu, wewe ushawahi labda kuhitajika kufanya collaboration yoyote na msanii kutoka
Kutoka upande wa pili kule. So nishawahi kuombwa, lakini kutokana na mazingira tunayoishi unakuta kila mtu yuko tofauti na mtu mwingine. Unakuta kila mtu yuko tofauti na mtu mwingine kuhusu nani, unajua wenyewe level za kazi, alafu anasema dogo.
uimbaji nini au level za kazi?
So kasema sio mbaya, lakini kutokana na zile shughuli kwa sababu kazi bila hela yenyewe inagoma sometime.
Lakini kuna namna umewahi kufaidika kupitia kazi ambayo umeamua kuifanya?
Ya nishafaidika, lakini so sio sana.
Sio sana, sio sana kwa hiyo.
Sawa, katika familia yenu labda wasanii wapo au wewe ndo wa kwanza?
Hapana, wapo, mimi sio wa kwanza, mimi ni kama watano kwenye familia. Yeah.
Na wote wanaishia level hizi hizi au wanafika mpaka mbele?
Wanafika mambele mbele. Lakini sione kama brother wako akianza na nia, kama akianza kuimba, so akifika mbele mbele. Na wewe ukianza kuimba nasema dogo usiimbe, usiimbe. Nasema usiimbe wakati ndi
Unaona nini kwani huko?
na mimi naambia unaona nini? Nasema mimi nasema oh brother usinizingue sababu kazi yangu ndo mtaji. Wewe ulikuwa mtaji wako na mimi sasa nifanye mtaji wangu kwenye mziki, usinigomee, usifanye eti dogo usifanye hiki, usifanye hiki. Ndo kazi yangu.
Ududu. Mwanangu, umewahi labda kukutana na comment yoyote kutoka kwa wazazi wanakuambia mwanangu, sitaki bwana ufanye muziki?
Da, hapana, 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 hapana. Toka nianze mziki mama yangu hajawahi kunikataza. Sema tu majirani ndo walikuwa wananichukia. Wanavyoona kuwa nilikuwa napopita pote nilikuwa napenda kuimba sana. Hata kama nikiwa natembea mtaani napenda kuimba sana. Naenda naimba tu. Nasikia eti yule ashakuwa mweu. Alafu yule pale ashakuwa mvuta bangi yule. Maneno ya watu eti oh, hapo uone kama mtoto wako ashakuwa chizi hapa uvioni. Yeah.
Kwa hiyo bi mkubwa anakujia jua anakutuliza tu kawaida.
Ila mama yangu yeye ananiambia tu kwamba wewe kama umependa kufanya hicho kitu fresh, kama unajisikia fanya. Ila Mungu kanisaidia kwa sasa hivi naona ni nafuu sana. Ya, sasa hivi naona ni nafuu sana. Tushaanza kupata matunda kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Naona kwamba siku za mbele.
Kwamba YouTube kule mjini tuna
Siku za mbele hivi, oh, tutavaa sana.
basi good. Kuna namna watu wana labda pengine wanajiuliza maswali kusema kwamba da, mbona Chocho pale bwana anazungumza na mashikaji lakini hawajatuonesha chochote. Mwanangu, dondoka kwanza hata kidogo kutokana na goma ambao umewahi kuifanya au ambao umeliandaa kama freestyle kuweza kumfahamisha mtu aseme kwamba yes, mchizi pale ana kitu.
So ipo.
Tudondoke kidogo.
Yeah. Aha. Ndi muto sindikito kuri biti ndi buto shoshanukira bose muri beto ndi beto yibiti ngababire naza mumbisire nizingosora karere kanyu kuri biti miti mbere kuri umuziki banje babire ndabona embesire fisimisari giye bugicanga cha kurusha misire simba narashika muri ringi kuri foje mbahiti kuri fo ndabona embesire kwa Mr Teza Teza nakuja kingi lapa kwa ivesi ni kapa nakuja kana teka fo zenu zina mashaku shukia na chishangai nimekoma kiaskari na wamezo kende huu kama maisha kama wanazifanya mnafu nafu kwenye biti mimi kapa.
Siende mbali, siende mbali, siende mbali.
Mchizi bwana aliruka pale kashuka na vest. Mwanangu umetisha sana. Maana ulivyoanza kule sema mbona jamaa kana anipoteza kasi simuelewi hivi, lakini ulichokimba mwanzo nini kupitia lugha zetu zile ndio hichi ambacho ulikwenda ukitafsiri katika verse ya pili au?
Ndio hicho ni nani niongea kwenye verse ya pili. Alafu mi kwa lugha yetu kwenye beat niko mtoto, lakini kwa level niko mkubwa.
Oh, ndio ulikuwa unamaanisha.
Yeah. Yeah, kwa lugha yetu, kwa lugha
Good sana. Labda freestyle ya Kiswahili tu bila kuchanganya hizi nini na nini.
Kiswahili freestyle. Aha. Mimi ndo mkali, kitana pita wananipiga mawe, watoto wananipenda kila day. Yeah.
Au vipi bwana?
Lakini so
Good sana. Bwana, kama kawaida mchizi karuka. Utasema wewe kwamba mchizi unampa asilimia ngapi kutokana na namna ambavyo amekuwa akifanya. Wanakuambia ududu ni mwingi, vipaji vipo, au sio bwana? Kama kawaida nipo upande wa pili huko, nataka nizungumze na mchizi. Mwanangu, mimi nataka uwaoneshe wadau ili wajue kabisa kwamba bwana pale kwa Mr. Manyoya kipaji kipo. Wanangu, dondoka anza hata kidogo.
Yeah. Okay, so nimekuja kwenye rapa za Kichina, mwenzako kija kunishika na kupa aina. Mwanangu achana na mimi, mimi nina jina. Uwezi dandia ngoma zangu za majini, sauti ngumu ka shetani. Unajifanya nani kuja kama muhuni, kijifanya bingwa na kutusua kiunoni. Acha wa ujinga wako, mimi ndo muhuni. Vimba vimba kwa kijembe, tumeteseka na pesa. Wewe ni nani unajiona kwamba utakuja tesa? Leo nimekuja na wavuruga mpira, ukijiona nunda na kuvunja kama mtoto, mtoto mdogo sana sana, uwezi shika hii ngoma mwendo kama vile jana mikijana kwa wawana, ambia wasera wanikute kwenye ngoma.
Achizi wanatisha, wajamaa wanatisha kwamba da mwanangu yaani umenishtua kwa namna ambavyo umeweza kufanya. Mwanangu umenikosha namna fulani. Bwana, vipaji vipo kweli kweli. Kwamba unaweza ukamtusua sijui za kiunoni nini na nini mtu akikuletea uni
Amnaga kuniletea huu ni watu tumepitia mengi kwa rapper man.
au vipi?
Sasa ndo nifanyie mambo ya kiweke ambayo sijaiona.
Aise mwanangu, kama kawaida mchizi katisha Kwa namna moja au nyingine mchizi katisha kutokana na kipaji chake. Labda kutokana na jinsi ambavyo uliweza kuimba ni kama umeniinspire kitu fulani hivi, natamani tena urudie tena hata nyingine nini. Maana ni vibe leo nataka nikirudi nyumbani niseme kwamba bwana kule kuna watu wanajua kuimba.
Wuza mwanangu mi wananiita one to boy genius. Ukija kuni diss ta diss mimi jambazi. Achana na wauni nitakushika kwenye rizi. Hivi nimekuja na watia uchizi. Wanasema eti pesa mimi sinaga, ila mziki mwana na washika kujaga. Kijifanya muuni naanza kukuchanganya, we kuja kibingwa naanza kukung'ang'ana. Mimi ni nani? Jifanye mimi nakuja nondo rap yangu nimezaliwa na sijatafuta mimi. Ukijifanya mwamba nakuja na jamini, mwenzako kilinga linga na kushika kweli, naanza nawe kichwani, ukivimba usoni, ukilinga kifuani, ukitinga matakoni.
Ududu ni mwingi sana bwana, mchizi kadondoka na verse kinoma noma, freestyle za kijanja bwana, mchizi anatisha katika anga zake, mimi simuwezi bwana. Kuna kipindi uliweza kucomment kusema labda Chocho unajua kuimba sana, lakini moto uliokuwepo hapa hapana, sijui kidogo. Kwa mwanangu hongera sana.
Yeah.
Ukiwepo unaimba mtaani waga anakupa comment gani?
Da, mimi nikiwa naimba mtaani kila mtu ananiambia kwamba dogo kaza buti, kaza buti usianguke. Kwa kuwa kama mko Warundi huku sijaiona wa kunizidi huku mtaa kwetu. Yeah, mtaa kwetu huku sijaiona.
Tisha sana.
Ah, natisha sana.
R&B nyimbo za kimapenzi mapenzi, mimi nataka unidondoshe hata kidogo ili kesho kesho kutwa mimi ni mshare mpenzi wangu mwambie kutana na hii hapa kimapenzi kutoka kwa jamaa.
Yeah. Okay. Alivyonishika katamani, mwenzako mwana na mtamani, minaye mbona tunapendana, huwezi niacha wewe ndo mama, minaye mbona tunafanana, mama namwomba chana na mimi, mwana nipe niishi naye vizuri, mbona mwana nampenda kinoma, mwenzako nishachezekaga, achane na mimi waga. Mtoto nikinuna nachekaga, anajona nani kinunda, siku hizi wananita mvuta ndumu, ila mwenzako nitakuja kingumi. Oae, huyu demu mimi nampenda, ukijang'ang'ana nikishika nitanyonga, mimi naye kufa kuzikana. Ah, siwezi kumwacha hata kama wanipige waniue, mimi naye pete na kidore. Mama nakuomba mimi niachie, awe wangu huyu ni bendera, mimi ni chuma.
Sema mpenzi wangu atakutana nayo leo, lazima nitashare upendo. Sasa mwanangu, wewe unaye mdhamini ambaye anakuwezesha nini katika issue za uimbaji?
Da, mimi kweli mdhamini sina sasa hivi.
Labda unatamani iweje?
Ya, natamani kweli kama yupo ambaye anasikia kipaji chako kama kinaweza ikaenda aweze kunisaidia poa. Ya, anishikie mkono.
Kushike mkono. Sema tutafanya juu chini, tutajaribu kuzungumza na wadau wapenda burudani ambao pia wanatamani kushika watu mikono kwa kuinua vipaji. Tutakuja tena kukutembelea tutakapoona mambo yamekuwa good. Au vipi?
Ya, mna noma, utakuwa umefanya la maana mwanangu.
Basi sawa. Na wewe labda unaweza ukahitaji kitu gani nini?
Kitu gani nachohitaji? So kazi yetu kwa sababu so mpaka tupate nani wadhamini ndio tunaweza kusonga mbele. Tunatafuta wadhamini, kama yupo mtu mwenye nani mwenye huruma sana anapenda kama kazi yetu atusapoti. Ya, inatokana tusapoti kama yupo.
Basi sasa sema mwanangu, kwa kumaliza nini waage hata wadau nini?
Okay. Nawaambia bye, mashabiki zangu ni bye, mwenzako nikizima msiwaze, ni pesa zikikosekana mi sipo tena, nawaomba like sana na mkomenti hizi ngoma za mwana, mkipenda nyi mnifuate na mimi tushabikiane na mimi, mashabiki zangu mimi nawapenda sana, siwezi kuacha wana, tukutane mtaani, masera wangu nipe 5 noma ye, siwezi kuwatema mimi na nyinyi, ila kwa leo kweli bye, sipo bye. Nalifungilia au si?
Ududu ni mwingi sana bwana, wametuaga na kuambia mashabiki zake bwana, na wapenda burudani, bye bye. Mkimuona mchizi kazima basi hapa tu, lakini tusifanye mchizi akazima. Kwa hiyo inabidi tumshike mkono kama jinsi ambavyo waweza kuzungumza kwamba inabidi wapate support. Kwa kama wewe ambao unatamani kuona vijana hawa wana grow up, kwa inabidi uweze kushow off Kitu chako kile au vipi, uweze kutia support yako kuweza kuwapeleka hata studio wafanye videos, maana wanao magoma kadha wa kadha. Kwa hiyo nafikiri ududu utakuwa ni mwingi mwanangu kwa kuaga wadau.
Kwa kuaga ada. So kwa lugha yetu au kwa lugha ile nyingine?
Unaweza kaaga tu hata kwa Kiswahili ndio ududu mwingi, hata kwa maneno.
Hata kwa maneno tu fresh.
Kwa maneno. So kwa maneno watu support, wa comment nani, tufuatilie mtandaoni, so tuangalie kama tunaweza kusonga mbele na si hii video trend.
Au vipi bwana?
Ya, naambia trend, lakini lazima tuangalie kama tunaweza kujulikana, so tena tupate manufaa na nyinyi mpate manufaa.
Sawa. Au vipi bwana?
Ya, sio mbaya.
Yo, kama kawaida kila chenye mwanzo hakikosi mwisho wake bwana. Mimi naitwa Kishua Chocho Brown, aka official presenter. Behind the camera bwana upo Direct M pamoja na J4G kijana mahiri hapa Tanzania. Tumelisababisha, umekwenda kuona vijana wenye vipaji vyao au vipi bwana? Mchizi kaweza kutisha kinoma noma. Kwa kitu ambacho kinahitajika kutoka kwako ni support tu kiungwana au vipi? Kuweza kuwashika mkono wadau, tutajua namna ya kuweza kuishi nao always. Kwa ukihitaji nini kuwapata machizi, dondoka kwenye comment hapo. Shuka na neno lolote kwa kuweza kuwahitaji, tutakwenda kuwatembelea pia na tutakusogezea, utakwenda kuzungumza nao. Mambo atakuwa ni bull bull. Kutokana na kipaji chao kimetufanya tuweze kufika huku walipo au vipi, na umeweza kuona kwamba kweli wana vipaji. Upande wa kulia kuna madensa, lakini always utapata show kidogo au vipi bwana, sema tu chao chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.